Antipas, kwa kiwango gani umeridhika na spotlight ya vijana kwenye kupewa nafasi katika mchakato huu?
Naam. Well, kwanza niseme mchakato haujakamilika.
Ehe.
Naomba niweke hiyo. Kwa hiyo lazima kuweka angalizo. Si mimi mwanachama Chama cha Mapinduzi, na sio tu mwanachama, ni mjumbe pia vile vile
Kwa hiyo wewe ulikuwa katika kunyoa watu.
kutoka kata ya Kimara, mimi ni mjumbe pale, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, na tunashiriki kwenye mchakato. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwanza mchakato haujakamilika.
Okay.
Kwa hiyo lakini pamoja na kwamba mchakato haujakamilika wa kuwapata wagombea watakaopeperusha bendera kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali za uchaguzi huu wa dola, vijana kwa sehemu kubwa kwanza wamejitokeza. Lazima tukubali kwamba vijana wamejitokeza, na pamoja na kujitokeza vijana mbalimbali wamepata fursa ya kuteuliwa katika kikao cha kwanza, kwa sababu vikao maana kinachofanyika ni uteuzi wa wagombea ambao kuna mchakato mikubwa mitatu. Kikao cha kwanza kinachochuja wote waliochukua fomu, halafu wajumbe kupiga kura za maoni, halafu sasa ndo tunasubiria kikao cha mwisho cha chama kitakachokaa kwa ajili ya kupendekeza mgombea mmoja katika nafasi hizi tulizosema.
Sisi tunafahamu huo mchakato Antipas, lakini tunachotaka kusikia kutoka kwako kama kijana, spotlight ama umulikwaji wa vijana katika huu mchakato ambao pia bado haujakamilika, kwako unauchukulia vipi na unaona umekuwa mkubwa ama mdogo kwa kiasi gani?
Ni mkubwa sana, kubwa sana, kwa sababu kwa sehemu kubwa vijana wengi wamejitokeza, na wengi wao pengine kuna majina ya wazee wakongwe wameonekana, lakini wengi wa vijana wamepewa nafasi. Ukiwa na nadharia kwamba umri wa kijana unaanzia miaka hapo 18 tunakwenda mpaka 30, na wengine wana define mpaka 40 kulingana na maeneo tofauti. Kama hivyo ndivyo, na hiyo ndo definition, vijana wengi wameshiriki katika mchakato huo na wamependekezwa kwenda kuomba kura kwa maana ya mchakato wa kura za maoni kabisa.
Wameshiriki kikamilifu ama wamewekwa tu kujaza pengo?
Sasa kushiriki, maana tukisema vijana tunawazungumzia kwa engo moja. Kwanza kama wagombea, hiyo ni ushiriki wa kwanza, lakini la pili washiriki kama wapiga kura za maoni.
Kama wajumbe na wewe ukiwemo.
Sasa wajumbe, sasa ukisema kama wajumbe ni wengi mno, kwa sababu amezungumza kaka yangu hapa mwanzoni kwamba jumuiya ya vijana, kamati za utekelezaji kuanzia ngazi ya tawi ni wajumbe halali wanaopiga kura. Ameeleza kutoka kwa wajumbe 1000 sasa tunakwenda kukua na wajumbe 12,000 sehemu zingine, sehemu zinavari kulingana na matawi na ukubwa wa maeneo husika. Sasa jambo la msingi ni kwamba vijana wameshiriki na wengi wao hasa ndani ya mchakato wa kidemokrasia kwenye chama wameshiriki kwa kiasi kikubwa, na waliopendekezwa vile vile ni wengi mno katika nafasi hizi.
Mjengo wewe hujakuwepo kwenye mambo ya wajumbe?
Nimeshapata kuwa mjumbe wa mkoa kwa chama cha soka TFF mkoa wa Njombe. Nilishiriki kumtafuta mgombea wetu wa urais wakati alikuwa Malinzi na wengineo. Kwa hiyo kila jumbe tunafanana tabia zetu hata kwenye mpira.
Antipas, mbali ya kuwa spika wa bunge la vijana, umetueleza kuwa na wewe umo katika nafasi ya wajumbe. Nataka kufahamu kwa namna mchakato huu ulivyokwenda na kukamilika katika hatua ya pili kuelekea sasa kwenye hatua ya mwisho ya tatu. Unahisi mmetenda haki kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba hawa waliopata kura zenu zimeenda kwa haki na usalama kabisa?
Kwanza kura ni ya mtu mmoja mmoja, ndio maana hata mchakato ule wa kupiga kura kila mmoja anapewa uhuru kabisa wa kupiga kura katika sehemu ya siri kulingana na utaratibu ambao chama umeweka kila mahali. Lakini nataka kusema kwamba ni vizuri kuweka msingi huu. Kwa nini naendelea kusisitiza kwamba mchakato haujakamilika? Kwa sababu inawezekana kabisa Ukawa umepita katika hatua ya kura za maoni na ukawa umeongoza kura za maoni, lakini pengine wakati mchakato ule unaendelea ulikuwa na mawaa ndani yake, na vikao vya juu vya chama. Unajua sisi kwenye Chama cha Mapinduzi hatuongozwi tu na kutazama kwamba nini kimetokea, pia kuna vyombo vinatusaidia kuona. Mwenyekiti wetu pamoja na kamati ile, kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa, wote wanasaidiwa na vyombo katika kuona nani amefanya mchakato. Yes, nitaka kuweka angalizo hilo kwa sababu unaweza ukashinda kura za maoni kwa mchakato ulio na mawaa ndani yake, kukawa na dosari ndani yake. Sasa kuongoza kura za maoni haikufanyi wewe kujinadi mbele za umma kwamba jamaa, mimi shughuli yangu imekwisha, lakini kura za maoni ni za muhimu na wengi wanaoongozwa wanapewa ridhaa ya kupeperusha bendera kwa sababu inatoa picha kubwa ya jamii inataka nini. Chama mtaji wake wa kwanza ni wanachama. Kwa hiyo wanachama wanaposema Juma aende, tafsiri yake Juma anakubalika hata tutapoenda kwenye uchaguzi ule wa kushika dola. Sasa kwa jamii husika, hawa hawa wajumbe wetu ndani ndio mtaji wa kwanza wa kutupigia kura. Kwa maana hiyo
Antipas, swali langu lilikuwa ni kwa namna ipi mna uhakika mmetenda haki kwa nafasi hii ya ngazi ya pili ya kuwateua hawa wagombea ambao tunakwenda kuwatazama kwenye nafasi ya mwisho na ya tatu.
sasa naomba kujua msingi wa swali kwamba tumetenda haki sisi wajumbe au vikao vya uteuzi kwa mara ya kwanza.
Nyinyi wajumbe katika nafasi yenu ya kupitisha hapa,
Sasa mjumbe yeye mwenyewe ndo anajua ametendaje haki. Yes, ndo mpiga kura bwana.
na wewe si ndo mmoja kati ya wajumbe Antipas ama?
Sasa mimi niliangalia anayenifaa.
Aha.
Okay.
Pamoja na hayo kuna ajenda ya kupitishiwa chochote kitu kwamba wajumbe mnaonekana kwamba ndio inasema ndio inachosema chochote kitu kinapita.
Samira, usimungunye maneno. Wajumbe wamekula rushwa na ni kwamba imeonekana ni jambo la kawaida. Yaani mjumbe kupata 10,000, 20,000 ni jambo la kawaida. Uzoefu wako wewe ukoje kama mjumbe?
Kwanza pengine inawezekana katika mazingira fulani fulani watu fulani fulani wakawa wameshiriki michakato hiyo na kufanya hivyo ambavyo mmeeleza, lakini bado hiyo kuchukua chochote kitu hakudetermine kura ya mtu. Kura ya mtu ni siri yake mwenyewe.
Lakini si ndo anachukua ili akampigie kura?
Sasa ni siri yake mwenyewe, kwa sababu ukisema katika mazingira hayo, pengine hata hiyo fedha ambayo unaisema wagombea wote walitoa, unanielewa? Kama walitoa wagombea wote, bado anachagua anayemtaka yeye, unaelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi ukasema hasa haki ya mtu yeye imetokana imetimizwaje
Nataka kusikia kutoka kwa Majid suala la kupokea rushwa kutoka kwa mgombea, iwe umempigia kura ama hujampigia kura, kwa sababu mwingine anapokea kwa watatu, mwingine kwa wawili, mwingine kwa mmoja, mwingine hata kwa zaidi. Hii haiwezi kuathiri mchakato wa kupiga kura, kwa maana kwamba mtu anaweza kumchagua mtu ambaye sio sahihi ni kwa sababu tu kampa pesa ama kitenge ama tisheti.
Swali zuri, Imani. Na ndio sababu nafikiri hata mfumo wa Chama cha Mapinduzi mara hii umebadilika. Uko nyuma ilikuwa wajumbe 1000 unakutana nao nusu yake tu, ukiwapa chochote tunachosema ya rushwa unaweza ukajihakikishia ushindi. Lakini unapokutana na watu 12,000 unatoa rushwa kwa wangapi, kwa kiasi gani? Moja. Lakini la pili, kama anavyosema Antipas, majina yale yatakaporudi kwenye kamati kuu, mchakato huu haujaisha, kwa maana kamati kuu ya chama husika, kwa hapa ni Chama cha Mapinduzi, ikiangalia mwenendo wa Antipasi kwenye mchakato wa kutafuta kura, alikuwa akigawa bakshishi.
wa mchakato.
Unaona? Basi huyu tutamchukua watatu. Kwa hiyo wewe na pesa zako hizo unaweza ukawa unapoteza bure, kwa maana ya kwamba huyu
Sasa kwa nini kuna kuwa na mchakato wa wajumbe tena Majid, kama maamuzi tayari hapo huku juu? Huu mchakato una faida gani?
wajumbe tafsiri yake ni wanapeleka mapendekezo. Huyu tunadhani na wa pili huyu, hawa tungelipenda mmoja wao awe wa kwanza au wa pili au wa tatu au wa nne.
Kwa mantiki hiyo nafasi ya wajumbe ni ya muhimu na msingi sana, na ndio inatoa dira na picha kwa uongozi wa juu kusema kwamba huyu aliyeteuliwa na wajumbe anatufaa ama hatufai.
Wa juu. Na mara nyingi yule
Sasa kutokana na mchakato wa hizi takrima tunasema ama rushwa zinazotembea kwa kila kiongozi ambaye anataka kuwania nafasi hii kupitia wajumbe, na wajumbe wanachukua nafasi hiyo kupendekeza yule ambaye wanamuona pengine anafaa kwa upande wao.
Kanipa chochote kitu.
Unadhani hii haina athari yoyote
Kwanza demokrasia yetu ni demokrasia ya uwakilishi, unasema representative democracy. Kwa hiyo hawa wajumbe akina Antipasi na wenzake hawa kwenye chama chao sasa, manake hii ni sisi tuko kwenye pluralism, vyama vingi. Wakati mwingine tunajisahau, tunafikiria chama ni CCM tu, kuna vyama vinakuja nayo na michakato yao.
Ndio.
Kwa hiyo hawa akina Antipasi na wenzake wanaona kwenye kata yao inaitwa Kimara.
Kimara.
Imara.
Kimara. Kata yenu ya Kimara, sisi tunaona diwani huyu atatufaa na huyu wa pili amekuwa mwingine wa tatu. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na wagombea udiwani wa vyama vya upinzani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo demokrasia ya uwakilishi lazima wawe makini, vinginevyo wanapoteza nafasi yao ya udiwani kama wanampeleka mtu ambaye sio sahihi. Sasa kila chama kina mfumo wake. Kwa Chama cha Mapinduzi wao mwaka huu wamekuja na mfumo tofauti ambao unapunguza pia mianya ya rushwa, lakini bado
Lakini mimi ninachosema Majid ni kwamba unaweza ukanipa mimi rushwa, lakini haujampa Samira wala haujampa Trace. Mimi nawaweza hawa wawili. Unajua, naweza kuwashawishi bila chochote, kwa sababu mimi bado sioni kama wingi wa watu inaweza ikapunguza, lakini sio kwa kiasi hicho.
kutushawishi na tukakuelewa?
Hasa kule kwenye kata, unajua kuna ile mtu mmoja ndo anamsikiliza kwenye vijiwe vya kahawa, yeye ndo ananunua kahawa, yeye ndo muongoza mijadala na nini. Kwa hiyo ukinipa mimi mmoja ninaweza kumobilize labda hata watu 200 ama hata 1000, licha kwamba wamefika 10,000. Kwa msingi wa swali letu ni kwamba hizi takrima, bakshishi, rushwa haziwezi kufanya akapitishwa mgombea ambaye hakustahili.
Hakustahiki.
Imani, kwanza wajumbe wa safari hii, wa mara hii, wakati huu tofauti na wale tuliozoea miaka ya nyuma, walikuwa wa darasa la 7 na form 4.
Tulikuwa tunaona umri fulani.
Unajua sasa hivi ilivyo Tanzania, kila kijiji tuna vijiji karibu 12,000 nchi. Kila kijiji kina wastani wa graduate, mhitimu wa chuo kikuu huyu mmoja katika kila kijiji. Sasa vijiji vingine vina mpaka watu wana masters zao. Kwa hiyo wale wajumbe wa miaka hii si wale wa darasa la 7, hao wote wanaweza akawa tayari ana degree yake.
Ndo akina Antipas hao sasa wasomi. Ana degree tayari.
Mimi ni msanifu majengo
Naona
Unaona sasa?
Ni
mambo haya.
Chuo Kikuu cha Dar es
engineer.
Kwa hiyo ndio aina za wajumbe kwenye vyama vyote utawakuta hao.
Salaam.
Sasa hawa wanaweza wakachukua pesa zako, tena wanasema tuko na wewe na huyu tuko na wewe. Unawaongezea tu, lakini kwenye maamuzi, na ndio maana tumeona kwenye mchakato hii ya Chama cha Mapinduzi kuna watu wametumia pesa lakini wameanguka, ni kwa sababu wajumbe wale hawaogopi wewe.
Lakini bado kuna suala la wizi wa kura. Nimeona Baba Levo alikuwa analalamika jana mpaka kutaka kuvunjiana yale manani ehe.
Ela tena mpaka kataka kupigana.
Lakini pia kuna maeneo mengine kwamba kura jamani zimechapishwa za uongo na nini na vitu kama hivyo. Sasa dosari kama hizi, kama ulivyosema mara ya kwanza, mapungufu yapo, zinakuwa zinaleta tafsiri gani ndani ya chama?
Demokrasia hakuna nchi yote iliyofikia ukomo wa demokrasia. Hata Marekani kuna mapungufu.
Unamaanisha nini?
Kwa maana Marekani mwaka fulani watu walikimbia na maboksi ya kura kule Texas. Kwa sababu demokrasia yetu pamoja na kwamba ya vyama vingi imeanza 92 kwa mara ya pili, lakini bado tunako kwenye mchakato. Tunaboresha kila mwaka kwa nchi nzima, kwa maana ya vyama pia. Chadema kuna wakati walikuwa na mfumo wa kila mgombea urais anakwenda katika kila jimbo, kila kanda yao walikuwa na kanda, anaenda na jinadi, alafu zinapigwa kura, alafu anakwenda kanda nyingine. Kwa hiyo wao walijaribu mfumo huo. Kwa hiyo hii ni mfano Baba Levo, niliona huyu mmoja wa wagombea, si ndio? Niliona clip. Unajiuliza wakati mwingine sasa hata huyu naye kwa sababu hata kama umekasirika, umeibiwa, kuna aina fulani ya kureact, ndio? Unajiuliza pia kwa nini anafanya hivyo? Yule alikuwa anasoma yale majina. Yeah.
Lakini Majid, ni sahihi sisi kuchukulia poa mapungufu yetu tu kwa sababu na nchi nyingine yapo?
Hapana, mapungufu lazima yaainishwe, lazima kila chama kinatakiwa kifanye tathmini. Kwa mfano majina ya wagombea watiania yamerudishwa mengine, si ndio? Yalikuwa yamepunguzwa kwa sababu kulikuwa na malalamiko. Kwa hiyo mimi nadhani vyama hivi sio tu CCM na vinavyokuja, kuna ACT wanakuwa na mkutano wao mkuu hivi karibuni, wajaribu kuimarisha intra-party democracy, demokrasia ndani ya vyama. Tuna safari ndefu lakini tunaweza kuviimarisha vyama hivi tukapata. Mimi kwanza nimefurahishwa sana, vijana wengi wanavutiwa sasa na siasa.
Na sio tu kwa Chama cha Mapinduzi, hata vyama vingine.
Kabisa.
Huko tunakokwenda, ni imani yangu naanza kuona dalili za tutaona hapa studio watavamiwa na vyama vingine pia wanataka waje na wao waongee. Kwa hiyo watu wanajitokeza kwa wingi kwenye siasa, hasa kwa vijana.
Kabisa.
Na wakati nchi nyingine vijana wana shy away kwenye siasa, wanadhani tuna wakati sisi wakati tunakuwa tulifikiri udiwani ni kwa watu waliokuwa na miaka 50 na kuendelea, tena darasa la 7. Lakini sasa hivi udiwani unagombewa na vijana wengi wasomi.
Vijana wadogo.
Bado tukiwa kwenye jambo hili hili, mimi nataka kupata leo picture kidogo tuweze kuona ni namna ipi walau tunaweza kupata kitu ambacho kinaweza kikatutoa katika mtazamo labda pengine wa watu kuona kiongozi anagombea nafasi, analazimika kumpa mjumbe chochote kitu, lakini akiona yeye ana nafasi pengine nzuri tu ya sera zake nzuri tu, nafasi yake nzuri tu, isipokuwa kwa sababu mwenzie ametoa kiasi labda pengine kikubwa, labda pengine mbinu zimekuwa nyingi kuliko uwezo wa wagombea wengine, inapelekea kuona labda yeye kakosa, pengine si haki yake kukosa nafasi ile, ilikuwa ni nafasi yake kapewa mtu mwingine. Hatuoni tunaleta mkanganyiko hapa kwa sababu tu ya suala la wajumbe kupokea chochote kitu
Labda niseme sisi kwa mfano kwenye Chama cha Mapinduzi sisi tunaongozwa na kanuni za uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Sasa hizi tunalo toleo la mwaka 2022. Kanuni hizi zinasema hivi. Kwanza zinasema, angalizo, katika kura hizi za maoni hakuna mshindi, kwani haya ni maoni tu ya mkutano mkuu maalum kuvisaidia vikao vya uchujaji uteuzi wa mwisho. La kwanza. Jambo la pili, ukisoma fungu la 3, uchujaji na uteuzi wa wagombea, inasema hivi 15.1, mgombea yeyote wa CCM anayetaka kuingia katika chombo cha dola atateuliwa kwa kuzingatia kura za maoni zilizopigwa. Anaendelea kwa kusema, mgombea atakayeteuliwa ni yule anayeongoza kwa kura za maoni alizopata, isipokuwa kwamba endapo itathibitika kuwa kura hizo za ushindi alipata kwa njia ya rushwa, kikao cha uteuzi wa mwisho hakitamteua kugombea nafasi anayoiomba. Katika mazingira fulani fulani, hata hayo ambayo tunasema Baba Levo ameyaona, kama ameyaona, sasa hivi vikao vya CCM viongozi wetu wanakaa kupokea malalamiko katika ngazi mbalimbali, uchaguzi wapi kuna tatizo. Umeona kura feki zinakwenda kule, mgombea mwenzio anafanya mambo ya aibu, mambo ya kudhalilisha chama. Unao wajibu wa kuripoti kwenye chama ngazi ya wilaya kama unagombea udiwani, kwa maana hiyo unakwenda kuripoti ngazi ya wilaya, kwa sababu kikao cha utakuja kuingia kikao cha kamati ya siasa kitakachojadili na kupitisha yule mgombea. Zamani mimi nipokuwa sio mwana sio
Lakini Antipas, samani, muda unatupa mkono, tungependa kupata mengi kutoka kwenu. Licha ya kwamba umesema hivyo, lakini hiyo kanuni imefafanua vizuri sana, hata mimi nimesoma.
sana.
Sio kwamba yani kamati haitayazingatia, na ndio maana huu mchakato ukaweka. Manake ninyi wajumbe mnawapa dira wao kuona kwamba hawa ndio tunawafikiria, hasa kwa wabunge na madiwani, ndio maana wamelocalize, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa na hao wagombea, nyinyi ndio mnawaona, mnajua tabia zao. Mkipeleka yale majina matatu, inamaanisha kwamba hawa nyinyi ndio mmeona wanafaa, manake ni cream. Unajua sasa kama hiyo cream imepita kwa takrima, tutapata kweli viongozi ambao tunawahitaji?
Katika mazingira ya rushwa, kamati vikao vya juu vya uteuzi. Huu kwanza sio uchaguzi, huu ni uteuzi.
Ni kweli.
Unanielewa vizuri? Mimi nataka tuelewe hiyo dhana. Ingelikuwa ile mkishamaliza pale, mimi nilikuwa najiuliza kwa nini ndani ya chama tukishawapigia kura za maoni kuna vikao?
Kuna kipindi mimi nilikuwa najiuliza wakati bado mchanga kidogo kwenye chama chetu, nilikuwa najiuliza hivyo, kwa nini tu tusibebe wakitumana tushawapitisha
Kwa
Ndio ujue
hawa?
mantiki hiyo,
Kwa nataka kusema kwamba sio tu wajumbe peke yao wanashiriki huu mchakato.
endelee.
TAKUKURU wapo kazini katika kipindi hichi hichi, na pahala fulani wanaweza kukamatwa wagombea kwa kuharibu mchakato na wakashughulikiwa kabla hata ya kura hizo kupigwa.
Kila mmoja yupo kazini.
Unanielewa vizuri?
Antipasi, swali langu ni kwamba pamoja na utetezi huo ambao umeuzungumza sasa hivi kwamba hiki ambacho kinaendelea sasa hivi hakina maana kwamba huyu aliyepitishwa hapa ndo amekwenda moja kwa moja katika nafasi ya ubunge, si ndivyo?
Na tumeshuhudia hata miaka ya nyuma kuna kipindi anachukuliwa hata mtu wa tatu.
Kwa hiyo unachotaka kutuambia ni kwamba Antipas,
Hata angechukuliwa,
mimi ninachotaka kufahamu kwamba nyinyi wajumbe, ina maana haya maamuzi yenu hayana maana yoyote katika nafasi hii?
Maamuzi haya yanatoa picha. Sasa picha ile ilikuwa na mawaa au haina mawaa ni jambo la msingi ambalo vikao vya juu vya uteuzi vinazingatia. Tunasema Juma ameshinda nafasi hii, kaongoza kura za maoni, lakini je, Juma ndani ya mchakato huo nini ilikuwa pushi ya yeye kuongoza hizo kura? Jambo la msingi sana. Ndio maana huu mchakato unaanza na wajumbe, unafuatia na vikao. Tukijiridhisha kwamba Juma ameshinda, lakini ukweli pale anayekubalika, hata ukiuliza wananchi wa nje, aliyeshinda sio Juma ni Ali. Basi tunasema we Juma umeshinda kweli, lakini ulikuwa muhuni wewe. Kwa hiyo anachukuliwa hali, anakwenda kwenye mchakato wa nani. Na ndio maana kanuni zinasema angalizo. Muhimu sana kuweka clear jambo hili
ni kweli kuna angalizo, lakini mimi kuna mapungufu ya kibinadamu. Mjengwa utanisaidia. Kwa sababu unapofanya mchakato kama huu, manake mimi napata picha halisi. Labda tuchukulie mfano rahisi. Mjengwa unataka kunioa mimi. Wewe unaishi jirani na bwana Antipas. Mimi nitakwenda kwa Antipas. Antipas, bwana Mjengwa vipi? Unajua hata wanawake, unajua wanasemaga wanawake wanakuwaga na kamati. Ataita pale mashosti zake, jamani hivi na hivi, bwana Mjengwa namna gani? Hao ndo wajumbe akina Samira sasa watasema bwana huyu nishamkuta pale, huyu hivi na hivi.
Sana. Huyu bwana
Kwa hiyo ina maana ule mchakato wa wajumbe una nafasi yake.
kubwa.
Picha utakayoitoa wewe mjumbe na wajumbe wenzio, maana yake ndio inakipa chama kwamba hawa ndo wanafaa. Lakini vipi kama Mjengwa umempata krima bwana Antipas akakumwagia sifa bwana, eh? Halafu utakavyoingia kwenye mahusiano mimi ndo naanza kuona na hii ndoa namna gani, sizitaki mbichi hizi. Sasa ndo hicho ambacho nasema kwenye mchakato huu wa wajumbe, kwamba mkachagua mtu ambaye amekuja kwa takrima, halafu akaja asitimize zile haja za wale watu wa pale, tutamlaumu nani?
Swali zuri, swali zuri sana Imani. Na hii michakato huko nyuma, neno takrima umelitumia hilo, ilianza kuibuka kwenye uchaguzi wa 1995 kwamba rushwa ikabadilishwa jina, kwamba ukiwaweka wajumbe kwenye nyumba ya wageni wakalala wakala, unachokifanya unawapa takrima, lakini haina maana nyingine zaidi ya kwamba umewapa rushwa.
Takrima
Sasa mimi nafikiri mwenyekiti wa chama chenu cha taifa kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, huu ni mmoja wa ubunifu mzuri sana wa kupunguza, kwa sababu unapokuwa na wigo mpana, watu wengi wanashiriki, amesababisha siasa ichangamke kwenye chama chake. Sababu wako wengi sasa, wajumbe ghafla tu, hata balozi ana wajumbe wake wengine ngapi?
Anakuwa na wanne, yeye watatu.
Wanne. Sasa wakisha kuwa wengi hivi, mimi nafikiri kunakokwenda huko
Lakini turudi kwenye msingi wa swali, hizi takrima ambazo zinasemwa sana, mimi nataka utuambie vizuri Mjengwa, wewe kama mchambuzi wa haya masuala ya siasa na uongozi safi, naweza kusema hayana athari yoyote hasa kwenye kupata hawa watu, kwa sababu unajua hata darasani yule wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo mtu ambaye mnasema huyu ni kipanga, hata kama aliigilizia, si ndivyo? Ili mradi amepata 90, amepata 100, unasema huyu ana akili hata kama alichungulia, lakini kesho utamwambia kafanye kitu fulani akashindwa, na uenda kwenye mtihani alipata, sivyo?
akashindwa kufanya.
Swali zuri, hoja nzuri. Rushwa siku zote ni kitu kibaya, mwisho wake unapata matokeo yake, krimu yake unapata watu ambao sio sahihi. Na ndio maana ya vyama vingi mnapofanya makosa nyinyi wajumbe kuleta watu ambao sio sahihi, tusisahau wapiga kura ndio walio wengi, wengi hawana vyama. Hawa sasa hivi wanafuatilia kwa karibu sana michakato ya ndani ya vyama. Kwa hiyo unaweza mkamleta mtu wenu ana pesa nyingi sana, lakini akaenda kuangushwa kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo bado mimi narudi kwamba CCM inajaribu kupitia mwenyekiti wao na mabadiliko haya Kuongeza wigo, at least wapate viongozi waliokuwa bora zaidi. Rushwa itaendelea kupungua kwa mtindo huu, na kwa maana hiyo sasa vyama vingi na vyama vingine vijitahidi kuwaleta watu sahihi ambao hawatokani na mawaa, kutakuwa na ushindani, na kwa maana hiyo demokrasia itaendelea kukomaa.
Sawa sawa. Ngoni Baba Shop anauliza, hivi mimi kama Mtanzania nikataka kuwa mjumbe wa kukata watu mwaka 2030 natakiwa niwe na vigezo gani mjumbe?
Kwanza lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa, na mimi natoa rai, namkaribisha kwenye Chama cha Mapinduzi.
Sasa ndo umeanza kufanya kunani?
Sasa kwa wigo wetu anaweza akawa kiongozi ndani ya chama katika ngazi ya tawi. Sasa nafasi ziko nyingi pale, unaweza ukagombea na uwenyekiti, ukatibu, ngazi ya chama. Halafu kuna jumuiya ndani ya chama. Sisi tunayo UVCCM, kuna UWT kwa maana ya Umoja wa Wanawake, halafu ukitoka Umoja wa Wanawake tunao wazazi, na yote hiyo. Sasa viongozi wale, kwa mfano ndani ya chama chetu, kamati za utekelezaji za jumuiya zote ndani ya chama ni wajumbe halali wa kupiga kura za maoni kwa madiwani pamoja na wabunge. Halafu ukitoka hapo ukienda kwenye uongozi wa juu kabisa, kwa mfano ukawa kwenye kata ushakuwa mjumbe wewe, ukienda kwenye wilaya vile vile na wewe unaingia katika mchakato huo wa kushiriki kupiga kura za maoni ndani ya chama. Sasa hiyo ni kwa chama chetu. Vile vile hata vyama vingine nao wana utaratibu wao. Sasa nisingependa kuzungumzia utaratibu wa vyama vingine, lakini kwanza lazima uwe kwenye chama fulani, na sio tu mwanachama wa kawaida. Mjumbe anakuwa na nafasi fulani. Kwa mfano ukisema balozi au mwenyekiti wa shina ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawa ni watu wanasaidia kukikuza chama katika maeneo ndani ya mitaa yetu mle. Anakuwa na wajumbe wake wasaidizi wanne, hao wote nao ni wajumbe halali kulingana na ule mfumo ambao chama husika kimejiwekea katika kuwapata watu wake.
Katika mchakato huu wa hatua hii ya pili kuelekea hatua ya tatu, walioteuliwa kwa kura zenu wajumbe na kusema hawa ni sahihi kwetu, na wale ambao walikosa hizo kura za juu wako katika nafasi ipi kwa sasa hivi kuelekea mchakato huo wa mwisho kabisa, na ni kipi ambacho wanatakiwa kusalia nacho kwenye akili na fikra zao?
Nimeeleza kwa Chama cha Mapinduzi, kanuni ya uteuzi wa wagombea kwenye nafasi ya vyombo vya dola imesema, ile kanuni ya 15 imesema vizuri kabisa. Kanuni ya 15 fasili ya kwanza inasema mgombea atakayepata kura nyingi ndiye atakayeteuliwa. Halafu inaendelea kwa kusema isipokuwa mgombea huyo atakapobainika kwamba mazingira yaliyohusika yeye kupata hizo kura nyingi hayakuwa halali, chama kinaweza kumteua mgombea wa chini yake hata kama kura zake ziko chache, kwa kuwa imebainika kwamba huyo aliyepata hizo kura mchakato wake ulikuwa na mawanda.
Kwa hiyo jamii inatakiwa ifahamu kwamba chochote kinaweza kutokea na yoyote, hata kama pengine alipata kura moja anaweza
Kwa hiyo
Muhimu sana kuweka hilo, pigia mstari vizuri sana hiyo, pigia mstari.
kuwa
Antipas ni kwamba kitakachofanya achukuliwe mtiania mwenye kura za chini ni mazingira ya rushwa peke yake, ama labda kama
Ndio kanuni yetu inasema hivi, nimeeleza hapa. Unajua haya mambo ni ya utaratibu. Kanuni inasema kwamba kwanza, anasema angalizo, katika kura hizi za maoni hakuna mshindi. Watu wanafikiri wameshinda. Hata nyie pengine naona mnavyohoji maswali mnadhani kuna watu fulani
Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kuwasilisha jamii
hatujui.
wameshashinda.
ambayo inasikiliza huko, lazima
Hapana.
Antipas, sisi tumesoma kanuni, lakini katika maelezo yako
ifahamu, ielewe.
Ehe.
ukasema kwamba kama inaonekana kuna mazingira ya rushwa, ndio maana nimeuliza.
Ndio, kanuni inasema hivyo.
Subiri basi nimalize. Hiyo ndo sababu pekee ya mtu wa kura za chini kuchukuliwa, ama kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kusababisha mwenye kura za chini kuchukuliwa?
Kanuni imeeleza hivyo, mazingira ya rushwa
Aha, kwa kama wengine wamepita tu vizuri atachukuliwa yule mwenye kura za juu.
kabisa kabisa kabisa.
Majid, kwako, naomba utuweke
Na ndio maana 90% wanakuwa wale waliopata kura za juu wanaendelea mbele.
Majid, tusaidie kwenye hili.
Naona unamkaribisha mwenezi hapa, mimi napata shida kubwa.
Sawa, mimi naomba Naomba Maji tusaidie kwenye hili ambalo sasa linatupa mwelekeo wa picha tofauti kabisa kuelekea hatua ya mwisho ya kuwachagua wale ambao watastahiki kwenda kugombea nafasi za ubunge kwa kiti cha CCM. Tayari wajumbe wamefanya kazi yao. Watu wamependekezwa kwa kura za wajumbe. Kuna wale ambao wamekosa, wamepata kura za chini. Sasa katika mchakato wa mwisho, ikiwa huyu aliyepata kura moja atakwenda kupewa nafasi ya kugombea ubunge, kuonekana ndio mwenye sifa ya kusimama pale kwa tiketi ya CCM, huyu ambaye kapata kura 1000 ya wajumbe akaonekana hana sifa, hili zoezi, hii picha itaendaje ama haitakuwa na changamoto yoyote kwa hawa wagombea ambao tayari wameshapata nguvu pengine ya kujiona wamestahiki kupitia wajumbe?
Most unlikely wanasema Uingereza. Inaonekana ngumu sana hilo jambo kufanyika kwa sababu wa kwanza na wa pili unazungumzia kura labda 7,000, 8,000. Kwa hiyo unalokisema inaweza kuwa tatizo kubwa, unamchukua yule aliyepata kura 23. Kutakuwa na maana tafsiri, kuna tatizo kubwa hata katika chama kwamba watu wamehangaika huko kwenye kata, alafu mnakuja kusema kwamba yule wa 23, kwa hiyo lile kundi kubwa la mwenezi la wale ambao walienda nao wakapiga, utakuwa wako discontent na watakuwa hawana na furaha.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani sisi tuliangalie hili kwamba ni moja ya mchakato wa kidemokrasia ambao sasa umekuja katika awamu hii, ubunifu mkubwa nasema mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi kuleta mfumo huu. Sasa umeleta hamasa zaidi ya vijana watu kuingia na kushiriki. Bila shaka yote itapunguza, sio kumaliza. Na kile kamati kuu ya itakayokwenda kuamua, kutakuwa na zile labda mtu amefanya kosa kubwa sana, wa pili yake atapata nafasi hiyo. Kwa yule ambaye ametumia pengine pesa nyingi, rafu nyingi, anaweza asipite, lakini kumchukua wa mwisho ikitokea hiyo inaweza pia
Lakini inawezekana kwa mujibu wa maelezo ya kanuni.
Unajua lazima tupate nini hasa umuhimu wa kura za maoni. Hiyo ndio inaeleza kwa nini mwenye kura nyingi amepewa, kanuni zinasema atachukuliwa, isipokuwa kama kuna mazingira yenye shida hapo ya utoaji wa rushwa. Tafsiri yake ni kwamba unaporuhusu kura za maoni, umeruhusu sehemu ya wananchi, umefanya sample space. Unaelewa vizuri? Tunao wananchi katika jimbo 20,000. Unanielewa vizuri? Katika wale wananchi unao wananchi 12,000 ambao ni wana CCM, wamekwisha kwambia sisi Juma tutampigia kura. Hata ukimpeleka nje kumnadi, tafsiri yake wanakuambia kwamba huyu pia tutampigia vile vile nini kura. Mtaji wa vyama vya siasa kwanza ni wanachama wake wenyewe, halafu tunafuata sasa wananchi wa kawaida. Unaelewa vizuri? Ndio maana mchakato wa kura za maoni hautakiwi kubezwa wala kupuuzwa ndani ya chama, na ndio maana kanuni zinasema aliyepata kura nyingi atapewa uteuzi yeye huyo, isipokuwa kuna mazingira ya utoaji wa rushwa. Kwa mfano udiwani, tumemaliza mchakato pale, vikao vya kamati ya siasa ya kata vinakwenda kujadili yule mgombea, halafu tunajiulizisha, huyu hakutoa rushwa. Kama hakutoa rushwa na wengi wamempigia kura, maana yake tukimrudisha kwa wananchi tayari tuna mtaji wetu wa wanachama ambao nao wengine ni wajumbe, wengine ni wanachama wetu wa kawaida, wanakwenda na umadhubuti wa chama chetu umekuwa hapa katika mtaji wa wanachama. Saizi tuko milioni 13. Kwa hiyo mwingine anaweza akashangaa, bwana imekuwaje namna gani pale? Hapana, chama tayari kilishaweka utaratibu mzuri tu na tayari kina project. Hii inatoa projection kwamba bwana we, mnapokwenda huko hali iko namna fulani.
Sawa sawa, Antipas na Mjengwa, jamani asanteni sana. Kikao kimekuwa cha moto. Tunasubiri ni tarehe 20 eh? Ndio majina yanarudi eh? Basi tunasubiri tarehe 20, tutapenda mwepo hivyo hivyo wawili. Hivyo hivyo.
Mje mtueleze vizuri hapa
Nashukuru sana.
Kwa maana ya sasa ukisema wawili, huyu ana tawi lake, mimi nimekuja kama
kilichotokea.
Sawa, sasa wewe ndio mtu wa kutupa busara.
mchambuzi hapa. Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.